Habari ambayo imekuwa na mshtuko kidogo hivi kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia hata kwa wale ambao si mashabiki wa Yanga lakini wanafuatilia kwa karibu klabu hii hapa, ni kuhusiana na Senzo Mbatha ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kuwa ameamua kuachana rasmi na klabu hiyo. Na sasa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na uamuzi ambao ameufanya, wengine wakiamini kwamba nyuma ya pazia kutakuwa kuna jambo ambalo pengine yeye hakukubaliana nalo na hivyo anaamua kuondoka zake. Lakini taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Yanga ilikuwa ikisema kwamba ameamua kuondoka kutokana na sababu za kifamilia, jambo ambalo pia wengi ni kama halijawaingia akilini hivi na wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini mwenyewe sasa amevunja ukimya na anasema kwamba hana mpango wa kurejea katika klabu ya Simba wala haendi Azam, isipokuwa anakwenda zake nyumbani kwao na ataangalia njia nyingine ya kufanya kazi na watu wengine. Akinukuliwa amesema kwamba nimeona watu wanauliza kama narejea Simba au nakwenda Azam FC. Niwaambie hapana, sitaenda huko. Naenda kufanya kazi zangu nje ya Tanzania. Mimi ni mwanachama wa Yanga SC na nina kadi ya wanachama. Ameandika Senzo Mbatha Mazingiza kutoka katika taifa la Afrika Kusini, ambaye awali alifika katika klabu ya Simba na kufanya nao kazi kabla ya kuingia mkataba na klabu ya Yanga na kisha pia kufanya nao kazi mpaka hivi sasa ambapo mkataba wake umefika tamati na imeelezwa kwamba ameamua kutoongeza tena.